Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tuliwahi kuzungumza huko nyuma kuwa hizi i'rab za taqdiriyo tutakuja kuzitolea ufafanuzi japo kidogo, kwa sababu al-i'rab zinagawanyika. Kuna al-i'rabu dhahiri, na hii ndio kwa wingi, sawa, au anasema al-i'rabu al-lafdhi, hizi zinatokezea kwa wingi zaidi. Kuna al-i'rabu at-taqdiriyo, i'rabu za kukadiria, na ziko nyinginezo, lakini sisi kwa mustawa wetu tujue hivyo, sababu kuna al-i'rabu ala al-hikaya na nyinginezo nyingi. Kwa sisi kwa mustawa wetu tujue kuna irabu hizo mbili, at-taqdiriyu wal-lafdhiyu, lakini al-lafdhiyu ndio asli, ndio ambazo zinatokea nyingi. Mfano jaa, ona unaiona sasa hiyo imalizia nini? Fatha. Zaidun imalizia nini? Dhamma, unaiona sasa jaa zaidun, daraba zaidun amran. Hizi hazina shida na ndio nyingi. Sasa ambayo alfaru thani au aina ya pili ambayo ni al-i'rabu taqdiri. Nini maana yake? Al-i'rabu taqdiri wanasema huwa taghyiru, ni mbadiliko, wa huwa taghyirun, ni mbadiliko, ghairu dhahirin, ambayo sio dhahiri, ala lafdhi, katika kutamka haiko dhahiri, haionyeshi, huioni yani. Watuqaddaru, na inakadiriwa, alalamatu ala akhiri alkalimati, zinakadiriwa alama katika mwisho wa neno, liasbabi, kwa ajili ya sababu, tamna'u min dhuhuriha, ambazo sababu hizo zinazuia kudhihiri kwake irabu hiyo. Wahia nayo ya kwanza ni at-ta'adhur, andika hapo. Irabu ya kwanza ya taqdiri ni at-ta'adhur. Kiswahili tunasema udhuru, tunasema udhuru. Wayakunu fi kalimati, na inakuwa katika maneno ambayo almu'tallati al-akhir bil alifi, ambayo yana illa, na tulisoma jana kuhusiana na masuala ya al-mu'tal na as-sahih al-akhir. Kwa hiyo yanakuwa katika maneno ambayo yana illa mwisho wake. Kwa nini? Bil alif, kwa alif. Kwa neno lolote ambalo limemalizia alif, hiyo i'rabu yake ya kukadiria inakuwa ni at-ta'adhur. Shika hivyo. Nahu, mfano Mustafa imalizia na alif, Isa imalizia na alif, Yahwa imalizia na alif, Tas'a imalizia na alif. Kwa neno lote ambalo limalizia na alif, i'rabu yake ni nini? At-ta'adhur. Amthilatun, mfano, mifano. Rajaa Mustafa min almadrasati, amerejea Mustafa kutoka madrasa. Hii Mustafa katika Arabu tunasemaje? Fa'ilun marfu'un, ni fa'il aliyerufaishwa. Wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake, ad-dammatu, ni dhamma, almuqaddaratu, dhamma iliyokadiriwa, ala al-alifi, juu ya alif. Ipo pale dhamma tuikadiria kwa sababu ni al-i'rabu taqdiriyu. Manaa min dhuhuriha, imezuilikana kudhihiri kwake hiyo dhamma, at-ta'adhuru, kwa sababu ya nini? Udhur, haiwezekani kuitamka, kuna udhur. Uwezo kusema Mustafa au Isa au Musa, haikubali, kuna udhur. Mfano mwingine, qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, fa alqaha, akaitupa Musa ile bakora, fa idha hiya hayyatun tas'a, tahamaki ile bakora ikawa nyoka inatembea. Neno tunalolitaka hapo ni tas'a. Tas'a unasema fi'lun mudari'un marfu'un, ni fi'l mudari' iliyorufaishwa, Wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake, ad-dammatu ni dhamma, almuqaddaratu iliyokadiriwa, ala alalifi, juu ya alif. Manaa min dhuhuriha, imezuilikana kudhihiri kwake, at-ta'adhuru, kwa sababu ya nini? Udhur. Mfano mwingine, qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, wa auhaina ila Musa an alqi asaka. Neno tunalotaka ni Musa na asaka, kwa sababu ndio amalizia na alif, na hii alif sawa sawa ni alif, al-alif al-maqsura. Al-alif al-maqsura kama alif ambayo imefanana na nini? Ish imefanana ya, au ni alif wenyewe ambayo alif mamduda. Mfano neno Musa hapo, wa auhaina ila Musa, ila ni harfu jarri. Musa ilikuwa ipate nini? Ipate kasra, lakini haiwezekani kupata kasra kwa sababu kuna alif, al-alif maqsura. Kwa hiyo unasemaje irabu? Musa ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-kasratu al-muqaddaratu ala al-alif manaa min dhuhuriha at-ta'adhur. Ndio irabu yake. Musa ni jina lilojarishwa lilopata majururu ai makhfudhu kwa biila, kwa harfu ya ila. Wa alama yake hiyo ya kujarishwa kwake ni kasra ambayo ni yenye kukadiriwa katika juu ya alif, imezuilikaniwa au imezuilikana kudhihiri kwake kwa sababu ya udhur. Neno asaka, kwa sababu Allah aambia an alq asaka, hilo amri. Kwa hiyo inakuwaje? Asaka itakuwa ni mafuulu, sio? Wa asaka maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu ala alif manaa min dhuhuriha at-ta'adhur. Au zasema wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu lit-ta'adhur, pia tosha, sawa. Wa asa ni mudhafi hiyo, والكاف مضاف إليه، وسمى والكاف ضمير مبني أو ضمير منتصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه أو في محل جر بالمضاف. Yote sawa. Imeleke at-ta'adhur. Naam, mmefahamu at-ta'adhur inakuwa kwa harufu gani? Herufi, maneno ni sawa sawa, ni kitendo au ni jina limemalizia nini? Al-alif. Haya, ya pili ni athiqal. Athiqal maana yake uzito. Waarabu lugha yao mzuri, hawataki uzito, si kama haidhihiri inadhihiri, lakini kuna uzito kwa wameiacha. Wathiqal wa yakunu fil kalimati, na thiqal inakuwa katika maneno ambayo almu'tallati, ambayo yamemalizikiwa au yamemalizika kwa herufi ya ugonjwa, bil yai, ya ya, wal wawi, na wau, yamemalizikia na herufi ya ya na wau. Jina au kitendo ambacho kimemalizikia ya na wau, hiyo inakuwa ni athiqal. Nahu, mfano arrami, mwenye kurembea yule, mishare au nini. Yaqdi, mwenye kufanya, yaqdi ni kufanya haja au kuhukumu. Yad'u, imemalizia na wau, anaomba. Watuqaddaru dhammatu raf'an, na inakadiriwa dhamma hali ya kuwa katika raf'u. Mfano jaa qadi, unasema ni fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu al-muqaddaratu ala al-ya'i man'a min dhuhuriha athiqal, ndo maana yake. Wal kasratu jarran, na inakadiriwa kasra hali ya kuwa ni jari. Kwa nini? Lithiqalihima, kwa sababu ya uzito ya hizi mbili, ya na wau. Kwa hiyo maana ikifika katika kasra pia unaikadiria, sawa. Katika sehemu ya rafu unaikadiria dhamma, sawa, na katika sehemu ya jarri unaikadiria kasra, sawa. Imefahamika? Mfano sallamtu ala alqadi, ona ala alqadi, au nasema ni kwani ismu majrurun bi ala wa alamatu jarrihi alkasratu muqaddaratu ala alyai, ndio maana yake alivyokusudia. Kwa ni mifano ndio utaelewa. Amma alfathatu, lakini shika hili hapa, elewa, zinduka, intabi, Barakallahu fikum, intabihu, barakallahu fikum. Anasema amma alfathatu, ama fatha fi halati nasbi, ama fatha katika hali ya nasbu, kuitia fatha, fatakunu dhahiratan, inakuwa dhahir, inaonekana. Mfano raaitu alqadhiya, waruhusiwa kuidhihirisha. Umeelewa? Katika sehemu ya nasbu unaruhusiwa kuidhihirisha raaitu alqadhiya, hata kama hujaitamka kwa kusema raaitu alqadhi, lakini katika kutia irabu unaidhihirisha, ina shida. Unasema alqadhi nini? Maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih, waruhusiwa katika hali ya nini? Nasbu. Lakini katika hali ya rafu na hali ya jarri unafanya nini? Ni muqaddara dhamma katika rafu na ni muqaddara kasra katika nini? Jar. Lakini katika nasbu unaruhusiwa, inajuzu kuidhihirisha. Al-amthilatu, mifano: arrami alhadhiqu la yukhti'u, yule mwenye kurembea, alhadhiqu hodari, mwenye kurembea mishari ambaye ni hodari, la yukhti'u, hakosei, akiuweka mshari utafika. Mfano mwingine, inna rami alhadhiqa, hakika yule mwenye kurembea mishari ambaye ni hodari, la yukhti'u, hakosei. Akrim, mkirimu, birrami alhadhiq, mwenye kurembea mishari ambaye ni hodari. Anaanza mfano wa kwanza irabu. Fakalimatu rami, kalima rami fi almithali alawwal, katika mfano wa mwanzo aliposema arrami alhadhiq ni mubtadaun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu almuqaddaratu ala al-ya'i man'a min dhuhuriha athiqal. Wa fi almithali athani, na mfano wa pili ni ismu inna mansubu, kwa sababu ni inna ramia, wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira. Tulisema katika nasbu ya nini inadhihiri, kwa alama ya kunasibishwa kwake ni fatha iliyodhihiri. Wa fil mithali athalith, na mfano wa tatu ambao ni nini? Akrimi birrami, tutakayo birrami, bani harfu jarri, kwa itakuwa nini? Arrami nini? Ismu majrur bilba'i wa alamatu jarri alkasratu almuqaddaratu ala alyai mana'a min dhuhuriha athiqal. Bas rahisi. Ya mwisho ni neno yad'u ambalo lina wao. Yad'u almu'minu rabbahu wahdahu, anamuomba muumini mola wake mlezi peke yake. Lan yad'u, kwa sababu tumesema katika nasbu ya nini inadhihiri. Lan yad'u almu'minu ghaira rabbih, hatomuomba muumini muislam asiyekuwa mola wake mlezi. Fakalimatu yad'u, neno yad'u fil mithali alawwal, katika mfano wa mwanzo tunasema ni fi'lun mudari'un nini marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala alwawi man'a min dhuhuriha athiqal, imezuilikana kudhihiri kwake kwa sababu kuna uzito wa kutamka. Wa fil mithali athani, katika mfano wa pili ni fi'lun mudari'un mansubu bilan, hapo sema lan yad'u bilan wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhiri, kwa sababu katika nasbu inadhihiri. Imefahamika. Hapa kuna tambihi nyingine nataka kutoa, mulahadhatun, yani angalizo kama tambihi. Laisa fi lughati alarabi, hakuna katika lugha ya Kiarabu asmaun, majina, hakuna asmau majina mu'tallatul akhiri, ambayo yamemalizikia mwisho kwa herufi ya ila bilwawi ya wao, hakuna. Sawa, katika majina hakuna lililomalizia na wao katika Kiarabu. Wa amma jaa minha, na ama yale yaliyokuja katika hayo majina ambayo yamemalizia na wao, fahuwa manqulun min lughati ukhra, ni majina ambayo fahuwa manqulun, basi ni majina ambayo min lughatin ukhra, yaliyonukuliwa kutoka katika nini, lugha nyingine ambazo si Kiarabu. Au tatanaqalahu allahajatu almahalliyya, au tatanaqalahu, au yananukuliwa, yananukuliwana, watu wananukuliana majina hayo na allahjatu, na lahja. Lahja ni kama Kiswahili tunasemaje? Hivi lugha ambayo sio rasmi. Kuna lugha ya Kiswahili kisha watu wana lahaja zao, mfano Kimakunduchi nini hivyo, sawa.
Allahajatu almahalliya, lahaja za sehemu ambayo mtu alipo. Kuna Kiswahili kisha kuna kilahaja Kimakunduchi au wapi kinini kinini hivyo, lakini halina, hakuna katika jina la Kiarabu lilomalizia wao. Mithlu, mfano Hamdu, Abdu, asi majina ya Kiarabu. Yusuf, Abdu, Karmu, Samdu, Qabdu, Tukiu au Tukiu, Tukiu wa Arustu, Arustu, si yuko hiyo Arastutut, Arastu. Haya si majina ya Kiarabu wala hayamo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hakuna jina kiufupi la Kiarabu la malizia wao. Kwa kumalizia, ya tatu andika al-i'rabu taqdiri ya mwisho ni ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasabati, kushughulishwa al-mahalli sehemu, biharakati al-munasaba, kwa haraka yenye kunasibiana. Maana yake hii sehemu haraka yenye kunasibiana nayo ni haraka gani? Ni hii. Na hapo inakusudiwa ni haraka gani? Kasra ambayo inasibiana na nani? Na ya, kwa sababu hapa inazungumzwa ni ile ya ulmutakallim, ya ya mzungumzaji. Mfano jaa abi, jaa ghulami, jaa akhi, ya ulmutakallim. Ya yafuatana na nani? Na nani? Kasra. Ndio maana hiyo haraka inasibiana. Wayakunu, na linakuwa hilo filismi almudhafi, katika jina ambalo limeegemezwa ila ya almutakallimi, ila ya almutakallim, ya mzungumzaji. Hilo linakuwa katika limeegemezwa ila ya almutakallim, ya mzungumzaji. Nahu, mfano ghulami, kijana wangu. Wa yuqsadu bil mahalli, na inakusudiwa kwa almahalli sehemu, mahallu al-i'rabi, akusudia sehemu ya i'rab. Wa huwa akhirul kalimati, nalo ni neno la mwisho. Sawa, ni lile neno la nini? La mwisho kabisa. Wa harakatu almunasabati, na haraka yenye kunasibiana, hiya alkasra, ni kasra kama nilivyoelezea. Liannaha, kwa sababu hiyo kasra tatanasibu alyaa, inanasibiana na nini? Ya. Ya inafuatana na nani? Kasra. Alif inafuatana na nani? Fatha. Wau inafuatana na nani? Dham. Lakini hizo alwau na nini alif hazihusiki hapa, inahusika hapa ni moja tu, nini? Ya peke yake. Taqulu, mfano unasema jaa ghulami, amekuja kijana wangu. Wa raaitu ghulami, na nimemwona kijana wangu. Wa marartu bi ghulami, na nimepita kwa kijana wangu. Fa ghulam, ghulami neno la kwanza fil mithali alawwal, katika mfano wa kwanza tunasema ni fa'il marfu, kwa sababu ndiye alikuja. Jaa ghulami tunasema ni fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala al-mim. Hiyo ni i'rab. Wengine wanasema ad-dammatu al-muqaddaratu ala qabla ma, ala qabla ya al-mutakallim, kabla ya nini? Ya mzungumzaji. Ala ma qabla ya al-mutakallim, pia watu wanasema hivyo, haina shida. Au kasema ala almuqaddaratu ala ish, ala almimi, pia ni sawa, inakadiriwa katika hiyo mimu. Manaa min dhuhuriha, imezuilikana kudhihiri kwake, ishtighalu almahalli biharakati almunasabati, unasema hivyo ni kushughulisha ile sehemu kwa haraka, yani kunasibiana nayo, ambayo ni nini? Ni ile kasra. Basi ndio irabu yake. Fil mithali thani, na katika mfano wa pili, wa raaitu ghulami, ghulami itakuwa nani hapo? Maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu ala almim mana'a min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasabati. Wa fil mithali thalith wa marartu bi ghulami, ghulami itakuwa nini hapo? Si majrur, ismu majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala almim mana'a min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasabati. Sawa. Na hiyo dhamir na zote hizo ghulami, ina ghulamu itakuwa nini? Ni mudaf. Sawa. Na hiyo aliya itakuwa nini? Mudaf ilayhi, lakini kwa kuongeza sema yau itakuwa dhamirun muntasil au dhamirul mutakallim. Sawa. Hiyo dhamir muntasil sema dhamir mutakallim mabni, itakuwa mabni ala nini? Ala ish? Ala al-kasri. Sawa, mabni ala al-kasri fi mahali ish? Fi mahali jar bil mudaf au fi mahali jar mudaf ilayhi.
Ndio hapa akasema shekhe, wa dhamiru almutakallim, na dhamiri ya mzungumzaji ambayo ndio ghulami hiyo ya fil amthilati thalithi, katika mfano wa tatu, fi mahali jarri, au katika sehemu ya jar mudhafu ilayhi. Sawa, zinakuwa ni mudhafu ilayhi kwa sababu ghulami, kijana wangu, raaitu ghulami, nimemwona kijana wangu, wa marartu bi ghulami. Kwa maana ile dhamiri ya hapa ni nini? Inakuwa imekaa katika sehemu ya nini? Mudhafu ilayhi. Hayo tutakuona mbele, lakini niona nigusie kwa sababu watu wengi tunapata shida sisi wanafunzi wenye kuanza sasa. Kwa hiyo tushike hiyo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.